Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Red Cross kimeendesha mafunzo kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Chato iliyopo mkoani Geita, ambapo wanafunzi hao wamepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya namna gani ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu waliopata majanga na matatizo mbalimbali.
Yeah? Like this. Okay. Yeah. Maybe you have to touch him. Now it is good, because when it's broken here, and then this is outside, it makes this. Okay, and then okay. Okay. If it's possible, bring the whole arm inside. Okay, now it's better because you know. Okay. Good. Here there has to be no wood. Okay? So we can fix it here. Yeah. And now we are doing this with the next one. And you as a first aider, you can always talk with the patient. Okay? Psychological. So now we can use this page down to make it this way. Okay? So, okay?
The other thing we want to cover, don't come back.
So, I need one first aider to hold the feet.
You have finished that. Make the practice.
Who can help me?
You have finished.
Please? Holding the feet this way.
You are through.
Okay? You can lay it down. Yeah?
Practice test now.
So now it's stable, only by hand.
You want to make You have made it.
But we can help with this one too.
So you are through. If you are through, let's wait for demonstration there and then we go.
Okay? So let's have a look.
A little demonstration there and then we go.
And now you can see the whole arm is inside. Yeah? And it's stable now. Yeah? Okay, you can move up. Yeah, it works. You have a look. Okay? But you can do something. So, when he does this, it doesn't go on. You can see? Okay? So, the whole arm is safe, even if he lays down on the bed. Okay? Everything clear? Yes.
Pamoja na mafunzo hayo, wanafunzi hao walitunukiwa vyeti vya kufuzu mafunzo hayo, ambapo wameweza kueleza namna gani yataweza kuwasaidia katika kuwahudumia wanafunzi wenzao.
Majina yangu naitwa Ana Daudi, naishi Chato, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Chato. Mimi katika mafunzo haya nimeelewa jinsi gani ya kumsaidia mtu aliyeishiwa pumzi, ambaye ana tatizo la kupooza, lakini pia mtu ambaye ana matatizo ya moyo. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya mafunzo haya nitakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwasaidia hawa watu. Lakini pia wito wangu kwa wanafunzi wote ni kwamba wajitahidi katika masomo yao, lakini pia tunapendelea sana kitakuwepo kipindi na clubs ili tuweze kutoa elimu zaidi kuhusu first aid kwa ajili ya wanafunzi wote hapa shuleni.
Kupitia mafunzo haya sasa, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto zipi? Changamoto ambazo tunakumbana nazo ni lugha na vifaa
Kupitia mafunzo haya sasa unaweza kama ikitokea majanga katika eneo lako, unaweza kusaidia mtu yoyote yule. Eleza sasa unaweza kusaidia kivipi?
Ndio. Mimi katika mazingira yangu ikiweza kutokea ajali yoyote ile naweza kusaidia kwa sababu tayari nina ule uelewa na ninajua jinsi ya kuweza kutumia na zile taratibu kuweza kuzifuata. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia yule mtu hata kama itatokea kwamba itashindikana kwenda hospitali, lakini hata kama hospitali iko mbali, lakini nitakuwa na uwezo wa kusaidia maisha ya yule mtu.
Carrington Wellington. I'm a Form 5 student at Chato Secondary School at Geita. According to the Training that you have been obtaining from the Red Cross Society, I've learned a lot of things, such as providing first aid to the heart attack person, providing first aid to the person having stroke, providing first aid to a person having nose bleeding, and many others. Due to this training that we have been obtaining, I can be able to help the society by helping the people who have got different injuries in the accidents, helping the people by providing them with education concerning this first aid, so that the people, they can also provide first aid to the other people and teach them more concerning first aid. Red Cross Society is most perfect because it provides free education to the people, and also it teaches a lot of things, how to stay with people in the societies, how to come with people, helping them with different problems, and many others.
Tuweze kama kabla ya Red Cross kusoma mafunzo, ulikuwa na uelewa wowote juu ya hili jambo?
Ajiandae Ibrahim James.
Dogo, shika bwana.
Ajiandae Ibrahim. Kuwa sharp basi.
Lakini tungefanya hivi.
Hata hivyo, baadhi ya wadau waliohudhuria semina hiyo hawakusita kutoa shukrani zao kwa wakufunzi waliokuwa wakiendesha mafunzo hayo na kuwataka wanafunzi kuyatumia mafunzo hayo kwa manufaa ya jamii.
Also have earned a responsibility, okay? You must go out and make safe first aid when somebody lies on the ground, okay? Always remember, now it's not over for you. Go up to the next step, okay? Every time training. When we are back in Austria, we also must training, Mike and I, to become a higher level, okay? I like it. Asante sana for.
Chato nina orodha ya wanachama karibu 200 na kuzidi. Wapo wengi wamelala, na waombeni mwende mkawaamshe. Na hapa ni mwanzo, wanamaliza raundi ya kwanza, watakuja ya pili, watakwenda ya tatu, watafika mahali kingine tutawaambia huko mbele ya safari. Kuna mambo mazuri yanakuja kwa ninyi ambao mmeanza, na kuna mbali ya ninyi kuna masomo mengine hapa yataanza ya tarehe 6 Januari. Hayo yatakuwa yana manufaa zaidi kuliko haya tulionayo sasa hivi, lakini inawezekana baadhi yenu mtakuwa kwenye hayo masomo.
Wanafunzi kwa ujumla pamoja na watu wazima mlioshiriki semina hii, kwa sababu semina hii najua mmepata mafunzo mazuri, lakini niwaombe tu kwamba mafunzo haya mkiyatumia vizuri, mtaendeleza hii nchi, kwa sababu ni mafunzo ambayo kidogo yanaweza yakaleta ufanisi katika ufanisi wa maendeleo. Kwa hiyo msiende mkakaa tu mkabweteka. Jaribuni kufanya mazoezi kidogo, na mtakapoona mtu amepata shida, jaribuni kumsaidia ili kueleweka kwamba kweli hapa kuna kikundi cha kuna vijana watoa huduma ya Red Cross, kwa sababu mafunzo haya mkiyapata halafu mkanyamaza tu msiyaonyeshe kwa jamii, basi haitajulikana kwamba mlifanya nini. Lakini kama itatokea ajali au panapotokea tu mkusanyiko, jaribuni kuona uongozi, muweze kuomba angalau kwamba muende mkajaribu kusubiri kwamba ikitokea labda tatizo fulani muweze kutoa huduma hii ambayo mmeipata kwa siku hizi 5. Kwa hiyo nisiweze kupoteza muda, nafikiri moja kwa moja naomba nikae ili tuendelee na zoezi hili la kugawa vyeti ili kuthibitisha kwamba kweli mmehitimu, kwa sababu unapohitimu kama usipopata cheti chochote au kitu chochote cha kutambulisha kwamba umehitimu.